Unafanya kazi gani? Saluni. Sasa hii mikono yako nataka kuigeuza iwe kama mikono yangu ya utumishi, hii ya kwangu, kwa sababu unaonekana kidogo una hekima, sijui lakini wenzangu wanaonaje, lakini naona una hekima. Kwa hiyo nataka kugeuza mikono yako iwe ina moto kama ya kwangu, kwamba kuanzia leo kila utakayemgusa atafunguka. Kwa hiyo ukiona mgonjwa mahali usio na wasiwasi kwamba nimtafutie mtumishi katika simu. Nataka kuachilia upako wa kutumika kwenye mikono yako tu hiyo, kwamba ukiona mwenzako biashara inalala, unakwenda unaweka mkono tu kwa imani na Mungu atafanya. Usiweke hofu. Leo ndio siku yako na wewe. Angalia mikono yangu, angalia mkono wangu huu. Unaona? Huu mkono umebeba kitu kikubwa sana. Angalia Roho wa Mungu sasa anaanza kukuingia. Angalia. Unaona? Angalia. Ona. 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 Unaona nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa ukubwa sana. Unaona? Angalia. Hapo inafanya kazi. Nyanyua mikono bado, twende, nyanyua mikono. Nyanyua mikono yako. Eti huyu njoo. Sikiliza, njoo. Simama hapa hivi. Simama hapa. Simama hapa. Kuna kitu nakuombea, lakini ni asiri yangu mimi mwenyewe. Bali wewe sasa sijajua kama utaficha au ushuhuda, siwezi kuelewa. Hautaficha? Hebu muulizeni, utaficha? Maana na yeye ni muoga. Kuna ni huyu aliwahi kuja akiwa na shida ya kansa ya ziwa. Ilikuwa ziwa upande gani?
Mpaka sasa hivi haijakaa sawa.
Haijakaa sawa. Aha, ni upande gani? Sawa, weka mkono hapo. Sasa kwa kuwa kuna jambo nilitaka kuomba likufurahishe, wacha tuache hapo. Nitampa mtu mwingine. Wewe tuombe ili upone. Sasa jamani, kuna kitu kikubwa namna hii. Tunapoimba na angalia vile vitu vinavyoenda. Nyosha huu mkono. Mama, nyosha huu mkono huu hapa, unyooshe kwangu. Alafu wewe usifunge macho, unatakiwa kuniangalia mimi. Nyosheni mkono hivi. Sema fire! Moto uende mpaka kwenye hilo ziwa kwa jina la Yesu. Dakika hii hii apokee uponyaji katika jina la Yesu. Sema moto waka, sema moto waka, sema moto waka. Nyanyua mikono. Kuna watu wengine naona wanapokea baraka kwa jinsi ya tofauti. Weka mikono yako juu, sema moto wake, moto wake, moto wake katika hilo ziwa kwa jina la Yesu. Kuna kitu kama jiwe kinang'oka kwenye ziwa lako. Angalia hivi, mchungaji kiongozi, naenda kabisa ile ziwa, naenda mara moja, kimbia haraka mke wangu, mama watoto ananichemsha kweli kweli. Kwa hiyo unaona, ndio hapo, ndio kuna kitu kinaondoka kama jiwe, kama jiwe. Kuanzia sasa ninaamuru hicho kitu kisagike hapo kwenye ziwa, na wewe pepo makacha uliopewa kazi ya kuua mwili, jidhihirishe, jidhihirishe. Nasema jidhihirishe mbele za Bwana, jidhihirishe, jidhihirishe, jidhihirishe. Ondoa kila kitu chako, sema moto, sema fire, sema fire. Ndio Nazareti, njoo. Nazareti kwa shakwenda, njoo. Anasema sijui kama nina nguvu ya Mungu. Una nguvu ya Mungu na kinaponya. Ni wewe tu hutaki kujiamini. Kamata hapa hivi. Shika hivyo mikono yake miwili hivi. Ndio. Kimbia, simama. Simama hapa nyuma yake. Sasa wewe jiachilie Nazareti, sema ninaamuru nguvu ya Mungu ishuke kwake iende mpaka kwenye ziwa. Tamka tu utaona kitakachotokea.
Ninaamuru nguvu ya Mungu ishuke kwake iende mpaka kwenye ziwa. Ninaamuru nguvu ya Mungu ishuke kwake mpaka kwenye ziwa. Ninaamuru nguvu ya Mungu ishuke mpaka kwenye ziwa.
Tena. Tena. Tena.
Baba, katika jina la Yesu, hayo machozi yamemwagika akitafuta nguvu ya uponyaji. Angalia nguvu ya Mungu sasa, angalia inavyokuja. Unaona, angalia. Unaona, angalia. Angalia. Hivyo hivyo. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Twende kinabii ili tuweze kukamilisha mambo fulani. Kamilisha mambo fulani fulani hivi. Ndio. Kwa mfano huyu, hebu sogea hivi. Sogea kidogo. Hapa hivi sogea. Hapa hapo. Sogea. Sasa wewe ni kadonjia, si ndio eh? Wewe mpende Mungu jinsi unavyompenda. Usikubali kukatishwa tamaa kwa sababu siku zinakuja na wewe utaitwa mwanamke katika wanawake. Sawa? Sasa nyoosha mikono yako kwangu namna hii. Cameraman, kuhakikisha hivi vitu watu wanavifuatilia baadaye, wengine watapona huko. Niangalie, wewe niangalie mimi tu macho yangu, ndio. Nataka kukutoa sehemu uende sehemu nyingine. Sehemu uende sehemu nyingine ya baraka zaidi, lakini uhakikishe Jumanne umekuwepo ili ukamilishe uponyaji wako na vitu vingine. Nyosha mkono hapa hivi, ndio. Kwanza ninakutamkia hakuna kuzaa watoto wafupi. Unaelewa? Wawe warefu kama mimi ili waweze kupata nafasi ndani ya serikali zinazokuja huko baadaye. Inawezekana usiamini, lakini siku ukiona ndio utaamini. Mtoto mwingine utakayemzaa kama ni wa kiume utamuita jina langu. Mimi naitwa nani? Furaha, naitwa mwenyewe Furaha. Hivyo hivyo atakuwa mwenzako, si sawa? Baadaye mimi nimezeeka hivi, anakuja babu. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Angalia hapa, nyosha mkono kwangu. Ndio. Baba, naomba yote ambayo nimetamka sasa, nguvu ya Mungu ikadhihirishe kwake. Nguvu za giza ambazo zina tabia ya kukaa kwenye kiuno chako na zikata kwa kamba sasa. Nakata kwa kamba, nakata kwa kamba, nakata kwa kamba, nakata hiyo kamba ikuachie kabisa. Nakata kwa upanga wa moto ukatao kuwili, maana neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu kabisa. Sema, ee Yesu, nimebarikiwa na huduma hii ya kwamba nitakuwa tajiri, nitakuwa mtu aliyeinuliwa, nitakuwa mtu aliyebarikiwa. Kuanzia